Alladhina tuhibbunahum, ambao nyinyi mnawapenda viongozi hao. Bora katika viongozi wenu ni wale ambao nyinyi raia mnawakubali, mnawapenda. Wayuhibbunakum, na wao pia vile vile wanakupendeni viongozi, wanakuoneeni huruma kutokana na tabu mliokuwa nayo. Basi wao wanachukua juhudi zote za kuweza kuwaondolea madhila ambayo yanakutia nyinyi. Wa yuhibbunakum, na viongozi hao wakawa nyinyi wanawapenda. Ama hapa kwa hakika mtabahatika kupata kheri kubwa. Watusalluna alaihim, na viongozi hao mnawaombea dua nyinyi, si kwamba mnakaa pahala mnawatukana, mnawabughudhi, mnawasema vibaya, mnawalaani. Wa yusalluna alaikum, na wao pia vile vile wanakuombeni dua na nyinyi pia vile vile raia zenu, viongozi wenu. Washiraru aimmatikum, na wabaya katika viongozi wenu, alladhina, ni viongozi ambao tabghadunahum, mnawachukia nyinyi, wayubghidunakum, na wao pia vile vile wanapokaa katika mabunge yao huko wanapanga bajeti za kuweza kuwanyanyasa nyinyi, wanadhulumu nyinyi, wanapiga mapanga, wanapiga risasi, wanachukulia hichi, ili mradi wayubghidunakum, na nyinyi wanawachukia. Watal'anunahum, na viongozi hao wabaya ambao mnawalaani nyinyi, wa yul'inunakum, na wao wanakulaanini pia. Qala Afu ibn Malik, amesema Afu ibn Malik, qulna, baada ya mtume kutuelezea haya, sisi tukasema ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ikiwa viongozi watakuwa namna kama hiyo, pengine washenzi watutesa sisi, tunawasema vibaya na tunawalaani mpaka kwenye membari, kwenye majukwaa, na wao wanatulaani pia vile vile. Je, afala nunabidhuhum inda dhalika, tusiwaondoe sisi kwa wakati wa kitendo hicho kikifika? Qala, mtume akaelekeza kwamba la, hapana kufanya hivyo. Ma aqamu fikum as-salata, wakati ambapo bado kwenu nyinyi wanasimamisha swala, mnamuona kiongozi anakwenda msikitini, hapa kwa hakika haitakikani kabisa kabisa kuwaondoa kwa njia yoyote. Ala, natambueni, man uliya alaihim walin, yoyote ambaye atatawalishwa mtu kwao mtawala, faraahu, akamuona mtawala huyo, yati shay'an, analileta jambo, min ma'siyati llahi, katika jambo la kumchukiza Mwenyezi Mungu, falyakrahu ma yati min ma'siyatin, na achukie mtu yale ambayo anayaleta katika makosa, achukie yale. Lakini namwelekeza pahala pengine, wala yanzi'anna yadan, asiondoe mkono wake, an ta'atin, kutokumtii kiongozi katika jambo ambalo hakuna makosa. Hadithi hiyo akhrajahu Muslim, ameitoa al-Imam Muslim. Kwa hivyo ala almuslimi, ni juu yake, ala almar'i almuslimi, ni juu yake mtu ambaye ni Muislamu, as-sam'u wat-ta'atu, kusikia na kupatikana utiifu kwake, fima ahabba wa kariha, katika jambo ambalo atalipenda akaelekezwa ni kiongozi, wa kariha, na jambo ambalo atalichukia, lakini kama kaelekezwa na kiongozi ni wajibu wake kutekeleza jambo hilo. Kama kapenda asipende, anatakiwa yeye kutekeleza, na akimtii ina maana ni kama kwamba amemtii Mwenyezi Mungu mwenyewe. Illa labda an ya'mura bima'siyatin, atakapoamrisha kiongozi watu waenende uchi mathalan, watu wamwage pombe kwa siku ile kwa sababu wamepata ushindi. Hapana, ikiwa katika makosa hayo basi hakuna kabisa kutii. Fa in amara bima'siyatin, kama ataamrisha watu waingie katika makosa, zina ifanywe kwa wingi kwa sababu timu fulani imepata ushindi kabisa kabisa, au pengine dola fulani imepata ushindi. Kwa hivyo zina kwa siku ile, kwa kuwa amepata ushindi yeye, zina itakuwa kwa siku ile usiku kucha watu wanazini tu kwa kusherehekea ushindi. Hapana, watu wasiingie huko katika maasi kama huyo hayo. Fala sam'a wala ta'ata, hakuna kusikia kaamri yoyote kwa namna hiyo, wala ta'ata wala kutii Kwa amri kama hiyo. Qala al-Imam at-Tahawi, kwa kuwa tuko katika nukta wala yajuzu al-khuruju alaihim aliyoeleza Sheikh Shaukani, haifai kabisa kabisa kwa Waislamu kutoka katika utawala wa kiongozi ma aqamu salata, kwa muda ambao wanasimamisha sala, walam yudhhiru kufran wa bawaha, na wala hakuonyesha viongozi hao ukafiri wa wazi. Sheikh Al-Imam At-Tahawi na yeye anaelezea katika kitabu chake, anasema ya kwamba wala nara al-khuruja, huu ni msingi wa Waislamu wote, unatakiwa iwe itikadi ndio kama hii. Hakuna kukaa pahala labda na wao waanzishe maandamano, sasa waende kule kule wakavunje, wafanyaje, kuhatarisha amani bure, haitakikani. Kama ni kweli kabisa Waislamu wanataka Uislamu, huu ni msingi ambao ameuasisi Mwenyezi Mungu mwenyewe na akauasisi Nabii Muhammad mwenyewe na masahaba pia na wanawachuoni pia. Al-Imamu At-Tahawi anaeleza kwamba wala nara al-khuruja. Al-Imamu Shawkani anasema wala yajuzu al-khuruj. Sheikh Al-Imamu At-Tahawi anaeleza wala nara, na sisi Waislamu tuliokuwa na itikadi sahihi hatuoni kabisa jambo la busara na jambo la haki na jambo la sawa al-khuruj ala aimmatina, kutoka katika utawala na taa ya viongozi wetu wanawachuoni, wa ulati umurina, na watawala watu waliotawalia mambo yetu, wa injaru, hata kama watakuwa ni majeuri, hata kama watakuwa ni wakorofi, sisi Waislamu hatuoni kwamba ni mstari wa sawa kutoka katika taa yao. Labda watu waanzishe gurupu waseme kwamba watumie baadhi ya aya, la tadhlimuna wala tudhlamun, msikubali kabisa kudhulumu na wala msikubali kabisa kudhulumiwa. Wanatafuta watu vipande vya namna kama hiyo vya aya na kupita katika mitaani na kuwalingania watu kuitakidi kama ni khairi hiyo. Matokeo yake anaingia mtu kichwa kichwa, mlevi, muhuni, kitu gani? Wakiingia kwenye mapambano watu wanakimbia, wanaacha watoto wadogo, wanawake kabisa, hakadha, madhara moja kwa moja. Kwa hivyo haitakikani kwa Waislamu wa injaru, hata kama viongozi hao watakuwa ni majeuri, wanapiga watu, wala nad'u alaihim. Ukiyataka haya nenda kwenye kitabu Aqidatu Tahawiya, utaukutia mlango huu, na Sheikh Shaukani hapa ndo anakueleza hivyo hivyo. Ukaenda kwenye vitabu vya tauhidi ndo iko hivyo hivyo, labda uende katika vitabu vya ahlul batil, watu wa batil, watu wa bid'a, hapo ndo utakutia kwamba hakuna vitu kama hicho. Lazima watu wa Islam na wao watoke wapambane na watawala kama wanavyofanya Al-Shababi na wengineo. Wala nad'u alaihim, na sisi wala hatukai pahala kwenye membari tukawaapiza viongozi wakiwa ni wa dini au viongozi waliotawala mambo ya wananchi wa raia. Wananzi'u wala nanzi'u yadan, na sisi wala hatuondoi kabisa mkono wetu min taatihim, kutokuwatii wao. Hatuondoi kabisa mkono wetu kwamba sisi tusiwape nguvu, tusiwatii ikiwa jambo halina makosa. Wanara, na sisi Waislamu itikadi yetu tunaona, Imam Tahawi anasema sisi Waislamu itikadi yetu tunaona taatahum, kuwatii viongozi wa dini na watawala, min taati llahi azza wa jalla, ni kumtii Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, faridatan, tunajiona jambo hilo kwa hakika ni jambo la lazima, ma lam ya'muru bimasiyatin, wakati ambapo viongozi hao hawajaamrisha jambo la kumchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal, lakini fi sabri, linalohitajika kabisa kabisa, kama viongozi watakuwa ni majeuri mathalan, watu kusubiri ala jaurihim, juu ya jeuri waliokuwa nayo na bughdha ambazo wanazifanya kupitia raia. Watu linalohitajika sio kukaa kwenye mimbari na kuwasema vibaya au kuwalaani, hapana, ni kusubiri juu ya jeuri zao. Bali sabru ala jaurihim, bali kuvumilia juu ya jeuri zao, Takfiru sayiati, kila kitendo cha wewe kusubiri Mwenyezi Mungu anakufutia makosa, hujijui tu, anakupunguzia Mwenyezi Mungu mjidhambi ulionayo, anakufutia kabisa kabisa. Pengine ya kudharau katika mambo ya ibada, unachelewesha swala pengine, basi Mwenyezi Mungu anakufutia kabisa kabisa jambo hilo la kuweza kusubiri kutokana na mateso ya viongozi watawala. Hilo jambo kwa hakika Mwenyezi Mungu anakufutia makosa mja. Si hilo tu, wa mudhaafatil ujuri, na Mwenyezi Mungu kila kitendo cha wewe kustahimili, unapata taabu, unapata njaa kabisa kabisa, pengine maji hamna, maji yanakuja kwa time kabisa kabisa, maji yanakuja kwa mgao, ili mradi kwa hakika umeme haueleweki. Ukienda kwenye hospitali ndio hivyo hivyo, dawa hazimo kabisa kabisa, zinachukuliwa na madaktari, wanakwenda kufungua vigengi vyao wanauza kabisa kabisa. Hayo yote kwa hakika yatakiwa ustamili. Wa mudhaafati alujuri, Mwenyezi Mungu anakufutia makosa lakini anakuongezea malipo vile vile. Fa inna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ma sallatahum alaina, hakuwasaliti viongozi watawala wakatutesa sisi, wakatubughudhi, wakatunyima haki zetu, hawajawasaliti kwetu sisi illa lifasadi a'malina, isipokuwa Mwenyezi Mungu amewaleta hawa kwa sababu ya matendo yetu yaliyokuwa mabaya. Ndio Mwenyezi Mungu anatuletea viongozi ambao sio, wanatuletea viongozi wabaya sana kabisa, wanatuletea watawala wabaya. Watapita hapo ukipiga kampeni, bana wewe nipe kura yangu mimi, nipe kura yako, nitakupa hichi na hichi na hichi, na nikipata mimi hapa nitatengeneza hichi, ili mradi uongo mtupu. Akishapata atengeneze lolote, bal anahama kabisa mji huko, anahamia vichochoroni huko. Mtapiga makelele, hatuchagui tena hapa sisi, lakini ukifika wakati mtachagua, kwa sababu sallatahumullahu ilaikum, Mwenyezi Mungu amewasaliti kwenu. Tayib, lifasadi a'malikum, kwa sababu ya kuharibika matendo yenu. Kwanza itikadi zenu sizo, ila kumwabudia Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja, hilo jambo amlipendi, amlitaki kabisa wengi katika Uislamu. Kila kitendo cha kwamba Muislamu akae pahala amuomba Mwenyezi Mungu mmoja tu, asiende pahala labda pengine akavunja nazi kwa ajili ya kuvunja kafara, asifanye hivyo abadan. Hilo ni mustahil kabisa kwa wengi katika Uislamu. Halafu akae pahala amtukane mtawala, akae pahala amlaani mtawala, mtawala fulani bana, hali ngumu yote hii. Watu baada ya kuwa watarekebishie sisi katika mambo ya malaji na makazi, watu wanafanya mambo mengine huko. Basi ma sallatahum alaina, Mwenyezi Mungu hajasaliti viongozi kutusalitie sisi, illa lifasadi a'malina, isipokuwa ni kwa sababu ya kuharibika matendo yetu. Sio kama labda utatuona tunaingia msikitini hapa kwa ajili ya kusali, basi hiyo sala yenyewe mtu anasali vipi? Anasali kama alivyomuelekeza mjumbe wa Mwenyezi Mungu, au anasali kama anavyoona watu tu wanaingia msikitini na kutoka hakadha. Wal jazao, na kawaida ya Mwenyezi Mungu ilivyo yeye malipo anayolipa, itikadi iko hivi, wal jazao, na malipo kabisa kabisa, min jinsi al-amal, analipwa mtu kwa mujibu wa ile kazi aliyofanya. Hatolipwa mtu milioni kwa kazi ambayo labda pengine ametia nguo kiraka tu halafu atake alipo milioni, bado haliwezekani jambo hilo. Au pengine amejenga foundation na kaijenga sivyo alivyotaka mwenyewe, halipi kabisa, na atamwambia kwamba foundation hii imegua kabisa kabisa, ni ramani hii umeikosea kabisa, mimi nimekuelekeza hivi na wewe umekuja kunitengenezea vingine sivyo kabisa, wala hulipwi. Hakadha utalipwa kwa mujibu wa kazi ulivyofanya, na Mwenyezi Mungu hivyo ndivyo anavyolipa. Fa alaina lijtihadu, ni juu yetu sisi kilichopo kujitahidi kabisa kabisa. Kufanya nini? Kuwachagua kwa mtazamo fulani, huyu atakuwa ndo mzuri zaidi, tunamuona anao karibu sana na sisi huyu, au tufanyeje sasa? Jitihada yetu ni kwamba bilistighfari, kwa kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, wa taubati, na kurejea kwake Mwenyezi Mungu kutokana na ubaya wa matendo yetu, wa Islahi al-amal, na kutengeneza matendo yetu yawe lazima na vigezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu au kutoka kwa mtume mwenyewe. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, wama asabakum min musibatin, katika surati Shura aya nambari 40, aya nambari 40, aya nambari 45 amesema, wama asabakum, na lile ambalo linawafika nyinyi Waislamu au raia, linalowafika nyinyi min musibatin, katika tatizo lolote ile, lolote, msiba wowote wowote, kwa maana wowote, uwe na mawazo, huzuni, kitu gani, fabima kasabat aidikum, uko na labda pengine una mawazo kichwani mengi yanakuhuzunisha, au pengine labda mtawala amekuvurugia mambo kabisa kabisa, maisha yamekuwa ni magumu sana, basi jua kwamba fabima kasabat aidikum, linaloafika hilo ni kwa sababu ya mikono yenu ndio imefanya, imechuma, sio nani wala nani. Mikono yenu bana ndio inapeleka maovu mbele Mwenyezi Mungu bana, midhambi inakwenda mbele Mwenyezi Mungu mikubwa mikubwa. Acha kuwatukana watawala mja, rekebisha nafsi yako kwanza. Mwenyezi Mungu anasema katika upande mwingine, man amila salihan, yoyote mwenye kutenda jema, min dhakarin au untha, awe mwanamme au mwanamke. Hii ni infradian, mtu akiwa yuko peke yake anafanya yeye kama yeye, basi matokeo yake Mwenyezi Mungu aliweka falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamhuisha yeye maisha safi ayapendayo, wala najziyannahum, na kama tafika kwetu ku akhira tutawalipa biahsani ma kanu ya'malun, kwa vizuri zaidi kuliko hata wenyewe walivyokuwa wanafanya. Sisi tapa vizuri zaidi. Usisema kwamba sasa mimi nikifanya hapa wenzangu watakuwa wanaingia kwenye maovu. Hapana. Idha ahsana nnasu, kuwa na itikadi watu wakifanya mazuri, ahsanna, tunafanya mazuri nao pamoja. Wa idha asaa nnasu, watu wakisema kwamba wanafanya mabaya, usiseme kwamba asana na sisi tunaingia kwenye mabaya. Hapana, ahsanna, kuwa na itikadi kwamba sisi wacha wafanye mabaya, lakini sisi tutafanya mazuri. Basi fabima kasabat aidikum, ni kwa sababu ya mikono yenu ndio imechuma. Ukifikwa na tatizo, irejee nafsi yako ndio imechuma uovu. Mwenyezi Mungu amekuadhibu kwa uovu huo. Usimtukane fulani wala fulani. Tayib, wayafu an kathir, na Mwenyezi Mungu anaoyaachia mengi sana, anaoyasamehe ni mengi sana. Lau kama angalikuwa anachukua Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo mnafanya, ma taraka ala dhahriha min daba, asingeacha hapa duniani kiumbe yoyote akawa anatembea, lakini rahmatuhu ghalabat ghadabahu, rehema zake Mwenyezi Mungu zimeshinda hasira zake. Ndio maana midhambi inakwenda mingi, jinsi ya uchafu wa zinaa unavyofanywa, jinsi ya kufuru zinavyofanywa, mpaka wakati ninakuja na huku darasani nimepita pahala fulani chochoroni njiani, basi nimezikuta njia panda, naikutia nazi imevunjwa, nikaona oh, hapa tayari mtu ashakuja kupiga kafara hapa. Kutupia nazi macho, basi ninaikuta imeandikwa harfu nyeusi za Kiarabu. Yani mtu kadanganywa, kaivunja nazi hii kwenye njia panda, ufatafanikiwa. Kwenda mbele kidogo ninaikutia nyingine vile vile. Matokeo yake nini? Hapa ameachwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuomba, hakuaminiwa, kaaminiwa shetani. Mtu kaenda kuvunja nazi kwenye njia panda zile, ashafanikiwa mambo yake mtu, itikadi yake iko hivyo. Basi kwa hakika midhambi inakwenda mbele Mwenyezi Mungu ni mikubwa sana, mingi, mizito, kiasi ambacho haistahiki hata kukaa duniani hapa, lakini Mwenyezi Mungu wayafu an kathir, anaachia mengi, anasamehe mengi. Waqala, na akasema tena Mwenyezi Mungu, awalamma asabatkum musibatun, hivi nyinyi kila linapofika nyinyi tatizo, qala asabtum mithlaiha, mmekushapata mfano wa tatizo hilo mara ya pili, qultum, hufikia wakati mkasema Anna hadha, hili latoka wapi tena jamani? Mbona matatizo yamekuwa ni mengi, kutoka hili unaingia jingine. Ukitoka kwenye kasi hii unakuja kwenye kasi nyingine. Mwenyezi Mungu anasema qul, kumwambie Muhammad, sema kuambie wao, huwa tatizo hilo kwa hakika min indi anfusikum, linatoka kutokana na nafsi zenu. Hilo bala hilo likiwafika linatoka kupitia nafsi zenu, nyinyi ndio mmechuma wenyewe. Hiyo ni sura Al-Imran aya nambari 165. Waqala, na Mwenyezi Mungu akasema tena, wakadhalika nuwalli, hii ni Qur'an al-Karim. Wakadhalika nuwalli, na namna kama hiyo sisi ndo tunawatawalisha baadhi dhalimina, baadhi ya watu ambao madhalim, tunawapa utawala, tunawapa uraisi, tunawapa uongozi. Baadhi dhalimina ba'dan, tunawapa uongozi baadhi ya watawala waliokuwa madhalim, kwa watawala wengine ambao ni madhalim, bima kanu yaksibun, kwa sababu ya yale ambayo wao raia wanayafanya, wanayachuma. Hawana taimu watu wengi ya kwenda kukaa pahala kitako wakasoma dini ya Mola wao, hawapendi hilo watu wengi. Watu wengi vijana wa kiume na wa kike utawakuta maskani, ima wanaangalia Simba na Yanga au wanacheza keram au karata au mabao, ile mradi. Kwa hakika utastaajabu kabisa. Wewe mwanamke unachanganyika na wanaume, unakaa kwenye screen unaangalia mambo ya mpira, na kuhusu nini wewe? Hakadha. Halafu hajataki mtu watengenezee mazuri, wapi na wapi mambo hayo. Wakadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina, na vile vile tunawatawalisha baadhi ya watu madhalim, tunawapa mamlaka baadhi ya viongozi ambao ni madhalim, watawala walio madhalim, baadha kuwatawala raia ambao ni madhalim vile vile, bima kanu yaksibun, kutokana na yale ambayo raia wanayachuma kwa mikono yao, wanafanya kwa vitendo vyao, kwa viungo vyao. Hiyo ni sura, akitaka mtu aende katika sura Al-An'am aya nambari 129. Fa idha arada ar-ra'iyatu, basi raia watakapotaka an yatakhallasu, waepukane kabisa raia, si mimi wala si wewe, watakapotaka kuepukana min dhulmi al-amiri, kutokana na dhulma inayofanya na kiongozi. Falyatruku dhulma, wao wenyewe kwanza waache dhulma, kudhulumiana. Anakabidhiwa mtu noti kazifikishe pahala fulani, hazifikishi kabisa. Pengine anakabidhiwa pesa za msikiti, anazila mtu. Anakabidhiwa kabisa kabisa pesa za mayatima hizi, kazifikishe sehemu husika, wenyewe haziwafiki kabisa kabisa. Watoto mayatima wanadhalilika, na pengine mtu ndo kafuatilia mitaani hapo, jamani, naomba idadi ya watoto mayatima, anakwenda sehemu husika, anaomba misaada kwa ajili ya migongo ya mayatima hakadha. Akishapata wenyewe haziwafiki zile, halafu huku aje akae awatukane watawala hawa madhalim sana wa. Fa idha arada ar-ra'iyatu, watakapotaka raia an yatakhallasu min dhulmi al-amiri, kuepukana na dhulma ya kiongozi, fal yatruku dhulma awalan, wao kwanza waache dhulma mapema. Waqala Maliku, amesema Malik ibn Dinar, annahu jaa, ya kwamba zilikuja fi baadhi kutubillah, baadhi ya habari kupitia kwenye baadhi ya vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasemaje? Ana Allahu. Katika baadhi ya vitabu alivyoteremsha Mwenyezi Mungu anasema mimi ndo Allahu, hakuna mwingine zaidi yangu. Malikul mulki, mimi ndiye mfalme wa wafalme. Qulubu almuluki, nyoyo zote za wafalme, biyadi, ziko kwenye mkono wangu. Faman ataani, yoyote atakayekubali kunitii mimi katika raia, Ja'altuhum, mimi nitawafanya wafalme hao, nitawafanya maraisi hao wapende wasipende, lazima nitawalazimisha, mapenzi nitayaweka mimi. Ja'altuhum alaihi rahmata, nitawafanya viongozi hao kwa yeye raia kuwa wanahuruma naye sana. Atakapokuwa mtu amesimama katika taa, basi viongozi hao nitawalazimisha kwa lazima, lazima muwe na huruma kwa mtu fulani, lazima mumpende, lazima mumjali, hakadha. Matokeo yake bana, wanakukamata wanakwambia, bana ustadhi, bana jitahidi, jitahidi, hakadha. Yale sio bure. Qulubul muluki biyadi man la yaghfal wala yanamu, kwa sababu nyoyo zote za wafalme, za maraisi, za viongozi ziko kwenye mkono wa yule ambaye haghafiliki wala halali, na ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Kwa hivyo anaendelea kusema waman asani, na yoyote kwa maana ya yoyote katika viumbe wangu atakaye na asi mimi, ja'altuhum, nitawafanya watawala viongozi, alaihi, kwa raia huyo, naqamatan, kuwa ni mateso, wamtese, wamnyime maji, wamnyime dawa, wamnyime chakula, wamnyime umeme, ili mradi kwa hakika atakuwa yuko katika tabu raia huyo. Fala tushghilu anfusakum, msizishughulishe nafsi zenu, bisabil muluki, kwa kuwatakana maraisi na viongozi, msishughulishe nafsi zenu kwa hivyo. Lakini tubu, hebu rejeeni kwangu, atfiuhum alaikum, mimi nitawazima hasira zao kwenu nyinyi, nitafanya kuwa ni wapole sana, waone huruma sana. Msishughulishe nafsi zenu katika kuwatukana wafalme. Kwa hivyo Al-Imamu Shaukani katika Ad-Durar al-Bahiyya anasema kwamba wala yajuzu al-khuruju alaihim, haifai kabisa mja kutoka katika taa yao viongozi, ma aqamu salata, muda ambao watakuwa wao wanasimamisha sala, mazal wanasali, walam ya'muru walam yudhhiru kufran bawaha, na wala hakudhihirisha, hakuonyesha ukafiri wa wazi. Hapa kabisa kuwatii ni wajibu. Wayajibu sabru ala jawrihim, na ni wajibu kabisa kusubiri juu ya dhulma watakaoifanya, jeuri zao ni wajibu kabisa watu kuweza kuvumilia. Wa badli an-nasihati lahum, na kuweza kupitisha nasaha, kuwanasihi viongozi hao, lazima wanasihi, sio kuwatukana, sio kubughudhi, sio kuwalaani kwenye mimbari. Wa badli nasihati lahum, na kuwafikishia viongozi hao nasaha kwa njia yoyote ile ya kiutaratibu. Wa alaihim, na juu yao viongozi kabisa kabisa, adhabu anil muslimin, kuwatetea na kuwahami kabisa kabisa Waislamu. Wakafu yadi adhalimi, na kuzuia mkono wa yoyote ambaye atataka kuwaonea raia au kuwadhulumu. Lazima kiongozi achukue majukumu hayo, kuwazuia kabisa kabisa, kwa sababu Mtume anasema ya kwamba ma min abidin, hakuna mtumishi yoyote, mja yoyote, yastarihi llahu raiyatan, anampa Mwenyezi Mungu usimamizi wa raia yoyote, yamutu, halafu akawa anakufa, yauma yamutu, siku ambayo anakufa, wa huwa ghashun liraiyatihi, na yeye akawa anawahadaa raia zake, illa harrama Allahu, isipokuwa mtu huyo Mwenyezi Mungu atamharamishia alaihi, juu yake mtu huyo aljannata, atamharamishia pepo mtu huyo. Si jambo la kuchezea kabisa. Kuutawalia raia sio jambo la maskhara, ni jambo zito, ni jambo kubwa, ni jukumu kubwa sana. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari wa Muslim.
Kwa hivyo wa alaihim, na juu yao viongozi, adhabu ala almuslimina, kuwatetea Waislamu, wakafu liyadi dhalimi, na kuzuia kabisa mkono na nguvu ya yule yote ambaye dhalim anataka kuwadhulumu kabisa kabisa. Wa hifdhu thaghurihim, na kuzuia kuhifadhi, aweke askari, aweke majeshi, wazuie sehemu zote ambazo labda pengine wahuni majambazi wanaweza kupita katika sehemu za mipaka zile, wakaja akahujumu raia. Hilo ni jukumu lake kabisa kabisa kiongozi kuzuia sehemu zote za mipaka ambayo inatenganisha baina ya nchi na nchi, aweze kuweka ulinzi madhubuti. Watadbirihim, na kuwapangilia kabisa kabisa, kuwapangilia mambo yao bishar'i, kwa kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fil abdani, kuanzia kwanza katika vilili vyao. Hakuna mtu kuweza kumhujumu mwenzake kwa chochote kile, kutumia silaha au kitu gani, akahujumu mwili wa mwenzake, hakuna kabisa kabisa kwa yoyote. Awafahamishe, awapangilie askari wake, majeshi wake, asichukue mtu silaha hivi hivi akaweza kumpiga raia hivi hivi kabisa kabisa, halitakikani kabisa, ni dhulma kubwa hiyo. Atakwenda mtu kukabasa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hilo. Matokeo yake mtu anakamata silaha anampiga raia kabisa kabisa bila kujali. Wal adyan, na pia katika mambo ya dini awashughulikie wale ambao anawaongoza katika askari, raia wote ashughulikie katika mambo ya dini, wal amwal, na katika mambo ya mali, wa tafriqi amwalillahi, na awe ashughulike kabisa kabisa kiongozi kuzitawanya, kuzigawa, kuzifikisha mali za Mwenyezi Mungu fi masarifiha, katika zile sehemu zake Mwenyezi Mungu alizozigawa. Katika zaka anastahili kuifikisha pahala husika. Lilmasakin walfuqara walmuallafati qulubuhum wa fi riqab hakadha, ili mradi kwa hakika azipeleke katika sehemu husika hizo ambazo Mwenyezi Mungu amezigawa, atakiwa mali azipeleke huko. Wa adami alistithar, na kuto kabisa kabisa kumilikisha bima fawqa alkifayati, kummilikisha mtu kama ni jeshi askari, akammilikisha kitu ambacho kiko zaidi ya utoshelezaji, ina maana kimekiuka mpaka. Bilmaarufi, kwa wema, akafikisha kitu ambacho kimezidi mpaka, ikiwa ni kwa wema, kwa kupenda mwenyewe kabisa kabisa. Walmubalaghati, na pia katika kufikisha au kuchupa mpaka, fi islahi sirati, katika kutengeneza tabia, wasarirati, na katika kuweka mambo ya siri, kuficha siri. Atakiwa kiongozi kwa hakika asiwe awe makini kabisa kabisa katika mambo hayo, kwa sababu ni jambo moja la hatari. Naam. Wa adam istithar, na kuto kabisa kabisa kuboresha, kufadhilisha baadhi ya watu wengine akawadogosha kabisa kabisa. Bima fawqa alkifayati, akawapa ziada zaidi ambayo imechupa mpaka. Bilmaarufi, kwa wema kabisa kabisa. Walmubalaghati, na haitakikani kabisa kabisa kuchupa mpaka. Fi islahi sirati, katika kutengeneza tabia za raia zake. Tabia kwa hakika zinakwenda katika njia ambazo sahihi. Wasarirati, na zile siri lazima ziwe zinakwenda katika mambo yaliyokuwa sahihi, sio akae pahala tena kwamba hapa tunapanga bunge la kuweza kuihujumu dini, kuhujumu pahala fulani. Hapana kabisa, kwa sababu Katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza ni hadithi ambayo imetangulia kuzungumzwa hapo karibuni. Yoyote ambaye ametawalisha pahala kukamata nafasi ya kuongoza watu, halafu ikawa hawatendei haki, siku ambayo nakufa, kwa hakika huyo mtu Mwenyezi Mungu atamnyima pepo. Na hadithi nyingine inaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, ma min amirin, hakuna kiongozi yoyote yali umura almuslimina, akakamata nafasi ya kuwatawala mambo ya Waislamu, thumma, kisha akawa yeye la yajtahidu lahum, hajitahidi kwa raia hao, yeye yupo tu kwa kuwa ni kiongozi kachaguliwa, pengine sheha, pengine nani, yupo tu, au ni imamu pengine. La yajtahidu lahum, akawa hachukui jitihada yoyote ya kuwaelekeza katika mambo ya kheri, wala yansahu lahum, wala akawa haunasihi, illa lam yadkhulil jannata, isipokuwa mtu huyo ataingia peponi, hatoingia peponi, hatoingia peponi. Hadithi hiyo akhrajahu Muslim. Kwa hivyo kutawala mambo ya Uislamu, kumtawalia binadamu ukawa wewe ndo kiongozi wake, ama kwa hakika ni jambo zito mno kabisa kabisa, yatakiwa umshughulikie katika mambo ya dini. Wengine wanapokamata nafasi kama hiyo, ndo kwanza maovu yanaingia mitaani, bali anashirikishwa Mwenyezi Mungu na yeye ndo yupo kabisa kabisa, anaona ile hali na ashaambiwa, lakini yuko tayari kuchunga ugali wake, lakini akufuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama huyo kwa hakika atakwenda kuyaona makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakwenda kujuta. Lakini katika upande wa raia, naye pia vile vile anatakiwa kukubali yote ambayo alotawaliwa na kiongozi, ikiwa hakuna maasi ya kumkera Mwenyezi Mungu katika mambo hayo. Katika hadithi ya Abi Huraira, Mtume amesema, a'tuhum haqqahum, wapeni haki yao ya uongozi, ya utawala, wa usimamizi. Fa inna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu, sailuhum amma star'ahum, lazima amkabasi mmoja mmoja katika kile ambacho amewapa katika kuongoza. Lazima akamatwe raisi, lazima kiongozi kama sheha, kama nani, kama ndani ya nyumba pia vile vile utakamatwa kutokana na watoto wako, hata kama pengine unafuga kuku, lazima Mwenyezi Mungu akushike, akukamata, akuachii. Basi tumalizeni hapa. Darsa ijayo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaanza kitabu kingine. Kwa leo tuseme subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.